Mwili wa mkongwe wa habari hapa mkoani Tabora, Juma Idi Nidudu, hatimaye umewasili nyumbani kwake hapa mkoani Tabora kutoka huko jijini Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa ambako ndiko safari yake ya mwisho iliishia pale. Pembeni ninaye mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Tabora. Yeye ni miongoni mwa wale ambao wenye msiba huu. Ataeleze mpaka hatua hii hali ikoje na nini kinaendelea hapa. Juma Kapipi, karibu, poleni na msiba.
Tunashukuru ingawa bado hatujapoa kulingana na tukio zima ambavyo lilivyoweza kujitokeza. Ni mtu ambaye kwanza tulikuwa bado tunaendelea kumuhitaji kwenye tasnia hii ya habari. Amefanya mambo makubwa, ameshirikiana na wenzake. Hii leo ameondoka mtu ambaye alikuwa anapaza sauti za wasiokuwa na sauti. Ni kitu ambacho kinauma sana. Wale ambao wote walikuwa wanajua kwamba kimbilio letu ni kwa yeye Idi Juma Nidudu, hatuko naye tena. Lazima wataingiwa na simanzi, lazima wataingiwa na huzuni kama ambavyo nasi ambayo tumekuwa tukifanya naye kazi tumeingiwa na huzuni hiyo. Mwili kama ambavyo tumeshuhudia hivi sasa umekwisha ingia hapa nyumbani kwake Kanyenye, Tabora mjini, na kinachoendelea sasa ni maandalizi tu ambao leo atakwenda kupumzishwa kwenye makaburi ya familia ambao yako jirani tuna eneo hili ambalo tulilopo sasa. Nipende tu kuwashukuru wafuatao. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani ambaye tumekuwa naye bega kwa bega tangu swala zima la kumuuguza, tulipomfikishia kwa mara ya kwanza kabisa kwa kujaribu kumuomba nguvu yake ili aweze kutusaidia kulingana na maradhi ambayo alikuwa akimsumbua ambayo yalihitaji gharama kubwa. Mkuu wa mkoa hakuwa na hiana. Ni washukuru wengine kama mkurugenzi wa chuo cha Musoma Utalii Bwana Shabani Mrutu ambaye tumekuwa naye bega kwa bega, lakini pia tumekuwa bega kwa bega na mkurugenzi Nyanja ambaye kwa sasa amehamishwa, naye tumekuwa naye bega kwa bega katika swala hili. Kiukweli ametusaidia sana. Lakini pia mtu mwingine ambaye tunaweza kutoa shukrani zetu ni pamoja na mhasibu wa TUWASA Alex Ntonge ambaye pia amenipatia fedha, nimekuja kuwasilisha hapa kwa baba wa marehemu, lakini pia meya wa halmashauri ya manispaa Tabora Ramadhani Kapela, naye tulikuwa naye bega kwa bega tangu wakati wa swala zima la ugonjwa, na alikuwa anajaribu kufuatilia hata kuanzia wakati anasafirishwa kutoka hapa Tabora kuelekea Dodoma, Benjamin Mkapa kwenye matibabu. Tumekuwa naye bega kwa bega, na muda mfupi uliopita nimekutana naye akanipatia tena mchango ambao nimekuja kuwasilisha kwa baba wa marehemu. Kiukweli bado katika tasnia ya habari tunaweza tukasema kwamba tumeondokewa na mtu muhimu sana kwa hapa Tabora.
Kwa majina naitwa Joseph Ndau, ni mwandishi wa habari wa EFM Radio na TVE mkoa wa Tabora. Binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha, mimi kwangu alikuwa ni kama baba, ndugu yetu Idi Juma Nidudu, kwa sababu ni brother ambaye tumeshirikiana naye mambo mengi sana kwenye kazi. Amekuwa akitufundisha kazi sisi kama wadogo zake. Kiukweli ameacha pengo kubwa sana kwa tasnia ya habari kwa hapa mkoani Tabora.
Naitwa Alan Kitwe, ni mwandishi wa habari wa Uhuru Media. Na kwa kweli tumepokea kwa majonzi makubwa msiba wa ndugu yetu mwandishi mwenzetu Idi Juma Nidudu. Marehemu alikuwa ni mwanahabari mbobevu, mtu ambaye alikuwa ni mbunifu wa kiwango cha juu sana. Habari kama habari, wengi tumezoea kwamba tunachukua habari za kwenye matukio, lakini ndugu yetu huyu alikuwa ni mbunifu, alikuwa anatafuta habari ndani kabisa kwa wananchi kule ndani. Alikuwa hasubiri kuwe na tukio la mkutano au ziara ya kiongozi yoyote. Alikuwa ni mtu wa kutafuta habari, ikiwa ni pamoja na kuunganisha wanahabari wenzake. Alikuwa ni mtu ambaye anatoa ushirikiano kwa waandishi wote, wewe mdogo mkubwa, alikuwa anakupa ushirikiano. Alikuwa ni mtu ambaye hana malingo, hana majivuno kwa namna yote ile. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa muhimu sana kwenye tasnia ya habari katika mkoa wetu wa Tabora.
Kwa majina naitwa Simon Kabendera, mwandishi wa ITV Radio mkoani Tabora.
Kutokana na msiba huu, kwa kweli sisi kama wanatasnia ya habari hapa mkoani Tabora umetugusa sana, kwa sababu anapoondoka mmoja wa waandishi ni kiungo fulani kimetoka, na namna ya kurudisha nafikiri haiwezekani. Ni Mungu mwenyewe anayeweza kutenda jambo hili. Na jinsi ninavyomfahamu ndugu Idd Nidudu, ni siku nyingi tumekuwa naye, kwa sababu mimi nina miaka zaidi ya 30 hapa Tabora, na yeye tumekuwa pamoja. Kwanza kabla ya kuingia kwenye tasnia ya habari tulikuwa na shughuli za picha hapa mjini. Kwa hiyo tumekuwa wenyeji sana, maarufu sana, mimi na yeye pamoja na wapiga picha wengine. Kwa hiyo kwa upande wa mchango wa Dudu katika shughuli za kijamii hasa mkoani Tabora, katika shughuli zote za kiserikali na za watu binafsi, tumekuwa tukishiriki pamoja. Kwa hiyo ni kama pengo fulani tu tena kubwa ambalo limeondoka kwa sababu hawezi kurudi. Kwa hiyo kwa ufupi amekuwa ni mchango mkubwa kwa upande wa chombo chake hadi anajiunga Clouds. Amekuwa ni msaada mkubwa hapa Tabora, watu wamekuwa wakimtumia sana. Halmashauri zote za manispaa za mkoa wa Tabora na mkoa mzima kwa ujumla, shughuli zote za kiserikali amekuwa akijumuika na za kitaifa vile vile. Kwa hiyo kwa upande wa tasnia ya habari tumepoteza, lakini ni mapenzi ya Mungu, hakuna atakayebaki. Sema tu katangulia. Katangulia na sisi tunafuata. Mungu atatusaidia, kila mtu ataondoka kwa wakati wake. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa upande wa CG na nyewe mnamkumbuka, amekuwa na ushirikiano mkubwa kwetu ITV, amekuwa na ushirikiano mkubwa, yani vyombo vyote tu, hakuwa na ubaguzi. Yeye alikuwa na asili ya rasi, yani watu wanaofuga nywele nyingi. Kwa hiyo ni watu wa amani, mkikutana nasema peace, yani mnagonga ngumi hapo kamaliza.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing.